Mimi mwenyewe ndio nimepewa uongozi wa kuongoza wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa mbele kushukuru Mungu kwa yale aliyonitendea. Nilipata tenda ya kazi maalum ya muda mfupi. Ile kazi yani ilivyokuja kuja ni baraka tu za Mungu. Amina. Nikashangaa watu wananiambia kuna kazi ya muda mfupi kuomba, ndio ambayo siku hiyo ni mwisho, mimi ndo napata taarifa hiyo. Nikaandika barua haraka haraka tukapeleka. Tukakaa, baada ya muda mfupi tukaitwa kwenda kwenye huo usaili. Nako nikawa hata sifahamu hilo, kuwa tuna busy na mambo mengine. Kashangaa wenzangu wananiambia twende kwenye usaili, jina lako lipo na wewe pale. Kweli mimi nikaelekea kwenye usaili. Tukapewa mtihani, tukajibu kulingana na kile kitu ambacho tunaenda kufanyia kazi. Mimi nikasema Yesu, wewe ndio muweza wa yote, nitajibu sawa sawa na uweza wako. Tukaingia kwenye usaili nikajibu ule mtihani, mpaka natoka nasema hata nilichojibu sijajua mimi mwenyewe. Amina. Lakini baada ya muda mfupi tena tukaitwa kwenda kwenye semina. Wengine wakawa wameachwa. Jiuliza mbona mimi? Nikasema ni pale mafuta yanapotiririka yanatiririka pamoja na mimi. Nikatuma taarifa kwa baba, nikamwambia baba, sitokuwepo hiyo siku ya ibada, ilikuwa Jumapili, naenda kwenye semina, naomba uniombee. Baba akasema amina, hakuna shida, hilo limeisha. Kweli nikaelekea kwenye semina. Changamoto ikatokea kwenye majina pale, unaitwa unaingia ndani, unaitwa unaingia ndani. Kashangaa amefika kwenye herufi M, ameita watu watatu, ameruka. Ameenda kwenye P, ameita mmoja akaruka. Mara ameenda kwenye hadi Z huko kamaliza. Wengine wanasema si nini, wanalalamika. Mimi nimetulia pembeni nikasema lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Nikashangaa baada ya muda karatasi imekuja pale. Wakaita, wakaita, nikashangaa jina langu na mimi nimeitwa.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Tukaingia kwenye semina hiyo. Lakini semina ikaenda vizuri. Tukapata kile kitu ambacho kinachotakiwa, gharama ile semina tukalipwa. Alafu tukaenda sasa kwenye kazi yenyewe. Nikasema Mungu nitangulie. Mimi niliomba kazi yenyewe ni kama kuwa msaidizi tu, lakini nikashangaa mimi mwenyewe ndio nimepewa uongozi wa kuongoza wenzangu.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Walinizungusha kwenye pale majina, lakini baada ya kazi kuisha, siku ya kupewa pesa, yani mimi ndio kama nilikuwa kipaumbele. Nikashangaa jina langu la kwanza naenda kuchukua pesa yangu.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Napenda kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Bwana Yesu hakika anatenda. Nashukuru babangu wa kiroho, hakika Mungu aendelee kukulinda, kukutunza, aendelee kukunyunyizia mafuta na maji tele uweze kutulisha sisi watoto wako.
He is here to thank Jesus that he got a miracle job, which was of short term, and then they had to go to do the interviews. While he was on the interview, he asked Jesus to help him in each and everything. And he said that the oil that overflows on the altar where Prophet Vincent serves you, let it be with me. So he did well in the interview, but while going to reading the names, his name was skipped. He was surprised, so all the others were busy talking this and that, making a lot of noise. But he humbled himself and said, God, you're the one who knows me and you're the one who is going to be able to help me in this. And then later on, the paper was brought forward and his name was read. So he was supposed to be an assistant, but by the grace of God, instead of being an assistant, he was given a mandate of leading others, and thereafter, on the list of payment, he was paid first. Glory be to Jesus.